Iko ndani na bado tuko pamoja, lakini how many are willing to be innovative? Wabadilishe mambo kwao. Haya, haya, haya. And I tell you solemnly, hapa nikitoka leo, kama imekujaza, kama umejaza na hasira. Unajua wale wanafaulu ni wale wanakasirika. Nikizungumza unasema kwani umetumwa kuja kusema kuhusu mimi? Unakasirika, ukikasirika unasema ngoja. Kwani unafikiri utabadilika? Kwani wewe ndio utabadilisha suti na sisi tutabadilisha ngoja. Na ukikasirika na ngoja, unatoa results ambayo inasema kuja. Na unaendelea na degree zako. Amen. I wish to find some of you in future wakiniambia, Reverend Gabriel, I became innovative in my family and I want to tell you here I am right now. I'm doing my second, I'm doing my third degree, PhD. I'll be flying to America or UK to do, and later I'll, what is it happening there? Can you set this thing? Lazima ukune hiyo kitu ya kusema, and then I will, lakini ukifanya ukisema ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, na ndivyo itakavyokuwa, na unaweka amen, shetani ana confirm hivyo. Hello? Hai, number 2 ni integrity. Ukitaka kutoboa unakuwa mwaminifu kwa kila kitu. Mwanafunzi ukiwa shuleni kuwa mwaminifu. Kuna wenye walikuwa wanasoma na sisi ambao walikuwa wana copy exams. Mtu akimaliza anamwambia nisaidie nione number 6, na ana copy yote kutoka number 1 mpaka number 10 answers. Alafu anasema nani anakusanya hivi vitabu, peleka kwa ofisi. Walisema mkimaliza mlete. Kumbe amecopy ya watu. My friends, as you copy the lack of integrity na ambayo inasababisha watu wengine wanakuwa useless. I have seen people finishing secondary na wanaenda university, kumbe walikuwa wanaiba tangu form 1 na wanaiba mpaka exam ya KCSE wanaiba pia. Then finally what happens? Wanaingia university na wanaambiwa una study medicine. Mtu anakuja
Akisema wazee, sijawahi sielewi hii vitu kabisa.
ndiye anaenda kubadilisha baadaye, ati anataka kufanya education ama anataka kufanya sijui business management, na alikuwa amepata A clean, My friends, let me tell you, you want to succeed in this life,
Kumbe ni A ya wizi. Tumia haki yako iwe ijulikane ni ka B plus yako.
Mnanielewa eh? Sio ile yenye umeomba alafu ukiingia kwa shule wanasema can you
Explain how you got an A.
Unasema ni ngumu kueleza. How? Integrity. Usiibe kitu, jifunze mapema kuwa mtu ambaye anasimamia haki na anakuwa mwaminifu. From form 1 through to form 4. Integrity. Then I number 3 ni interaction. Interaction ni kuishi na watu wote. Kuna wanafunzi ambao hawataki wengine na wako shuleni na wao. Sasa unasoma na watu na hawataki,
Wewe ni mnyama gani wewe?
Wewe huko kwa forest gani? Si hata inzi na nini wanakaanga pamoja. Mnaipata inzi wakisema
toka hapa.
Wanakuanga pamoja wakienda kushambulia
kitu, wanaenda pamoja na wanasema kujeni.
Hata nyuki wanaitana, mmoja anakuja
anauliza hapa kuna maua kwa wingi, nimekuja kuconfirm.
Alafu anarudi
anawaambia wengine kujeni jameni, kuna kitu hapa, na wanakuja
pamoja. Alafu unaona wanajifungia sehemu moja na kusema utakuwa tukitoka pole pole na kurudi pale, kisha tujaze na tuweke kwa nini na tutoe asali. Wale ambao wako katikati na kuna wale ambao wamefika mbali kidogo, sio wabaya sana lakini wameletwa hapa. Let me tell you for free, interact with those people where they may help you in future. Wanaweza kukusaidia. Msichana mmoja anaweza kuja kwako akwambie, aki for real, nilipata job mahali and it's like wanahitaji mtu mwingine. Uko wapi siku hizi? Unamwambia niko hapa. Unasema unafanya nini?
Ati nilizaa mtoto.
Na bado niko tu, sijapata kazi. Out of that interaction while in school, you are helped. Utasaidika. Lakini
ukibaki ukisema sitaki mtu, sitaki watu, mniwache,
utabaki hapo ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na ndivyo utakavyokuwa. Wanaume, wacha kudharauana mpaka mnapigana kwa sababu ya mademu. Unasema nani wewe unamuipa demu wangu, tumeelewana naye tangu form 1, sasa hivi tunaendelea na unakujaje katikati? Utakuunda. Hii vitu inakuanga sijui kama iko hapa. Mnakaa mko nayo kweli? Hamna, si ndio? Uhusiano hamna?
Boyfriends hawako? Wako eh? Hawako? Girlfriends hawako hapa? Wako. Umesikia kuna hawako na kuna wako. Mtuambiane ukweli. Na by the way, kama reverend sitawakataza. Habari zenu? Kama kuna girlfriend hapa around, sikia wewe. Munisikie vizuri, kama kuna girlfriend that is positive. It is not negative kwa sababu you are expected in future to
associate with the opposite.
Na mmesikia Marekani imesemekana
only two genders are there. Male and female.
Na tumesikia wanaume wanashughulikiana. Shetani ishindwe. Shindwe hiyo eh? Hello?
Oh, sawa.
Na wasichana ni kana kwamba wanabebana na wanabeba vyombo. Nasikia kuna gadgets.
Kuna miti, kuna bawa yenye inawekwa kwa socket, alafu inakuja
inakaa kama yetu. Alafu anashughulika nayo. Hello? Sidhani kama iko hapa. Iko hapa kweli? Hamuna, si ndio? Lakini mpate mwanafunzi mwenye anatoka miji. Awambie is in for real these days we no longer we do shetani. Shindwe kabisa. Wanaume, habari zenu? Mahali ambapo ni exhaust pipe ya gari, hakuna siku utaweka mafuta through there. Habari zenu? Mnanipata eh? Nawaambia na hii ujinga tuache. Hii ujinga tuache. Huko ni exhaust pipe. Ina release takataka.
Maji yenye imeharibika, mafuta yenye imechomeka, oil yenye imeisha.
Sasa mnatokelezeaje na chombo takatifu ambayo Baba aliibariki na akasema enendeni
duniani mkaitumie na ilete watu wengine, na mnaingiza kwa takataka ndani.
Shetani shindwe. Wasichana, habari zenu? Hii interaction lazima niwaambie. Hiyo sehemu ambayo inaitwa nyeti
kwa maisha yenu ni mahali ambapo chombo takatifu inawekwa.
Hawaweki miti
na hawatumii mipira yenye ina protrude kwa sitima.
Msichana usijaribu, wala hawatumii vidole. Shetani shindwe. Naona boy wanasema pia tusi hapo pastor. I will mention them. Am I communicating? Hiyo ujinga tuache. Na tungoje wakati wake. Can you wait for that day yenye haujaguzwa, haujatumia sehemu hiyo vibaya na haukuweka takataka wala haukutumia sehemu chafu? My goodness, mkuje kanisa. Niwaite mbele ya baba yenu wa baba na mama wa kusindikiza wakiwa wamekushika mkono kukupeleka kwa mtu ambaye ana haki ya kukuchukua.
Alafu nasema Baba wabariki hawa, na alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Na nawabariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Enendeni sasa. Alafu nakupatia ruhusa ya kumkiss yeye mbele ya baba yake na mama yake wakikuona. Mbona mnafanya ujinga sasa hivi, mnaibana, alafu baadaye umebeba magonjwa. Boy, unajikuna mpaka unajikuna mahali haitakani ujikune, wakati unapeleka mkono
sehemu ambayo haitakani iende na unakunja uso.
Ama unaenda toilet unafanya haja ndogo kwa kutoa vowels yote. Unatoa vowels kufanya haja. Oh. Oh. Yaani vowels yote inatolewa. Mbona hiyo ujinga ifanywe? Hello? Sema I3.
Innovation two. Na ya tatu, interact with each other. And by the way, I normally entertain wale ambao wasichana wana grow. Now, this is a very wonderful school. I want to say this because you are mixed. Hii ni nzuri. When I go to girls schools, naona wana psyche nyingine ya kijinga. Ukienda boys school wanafanya ujinga. But when you go to these ones, wasichana, ukitaka boys akae sober, akikaa mjinga mjinga kwa darasa, network ashike na apokei, alafu anapata ma D, unamwambia, "Excuse me, if you can get a D in maths, what can you calculate in future?" We, habari zenu wasichana, tuko pamoja eh? We, boys. Na huyu akishindwa unamwambia Kiingereza peke yake inakushinda kujieleza. Hiyo peke yake. Sasa utakuwa ukiteta aje wakati na mnafikiria nini kwendeni huko? Hello? Let me tell you for free, so you must help one another. And in fact, wakati tulikuwa tuna grow, tunakaa na wasichana, tunacheza nao, and they used to be trained kwamba wasichana kaa rada, msichana mvulana akikukaribia unamtazama kwa macho direct. Jamaa anauliza, "Mbona unaniona hivyo?" Naambia, "Excuse me, nataka useme chenye unataka kusema." Jamaa anasema hakuna, anaenda. Girls, tuko pamoja eh? Mnanipata girls? Tumia hiyo formula. Una switch, jamaa anaenda akisema
Kwera, huyu msichana anaangalia watu, anakuona sana,
Otherwise ukianza kusema
unasemaje?
ndio anasema. Ndio anakuja akisema sasa unaona. Na akikuguza na unawachilia tu unasema
Wacha,
wacha. Si waje basi. Si wache. Kuna mahali ukiguswa network inapotea, pole pole inapotea mpaka mnabaki miili. Akili inaenda, mwili inabaki. Finally baada ya action mnalaumiana. Ona sasa. Na nilikwambia mlikuwa wapi pamoja? Mlipoteza network boys. Mambo ya kuzaa watoto mpaka unapatikana watoto kwa area ile unatoka 30 kilometers
square uko na 30 kids
na watoto wote wanafanana na wewe. Wakisimama kwa barabara meno ni kama hii yangu. Mimi ulikuwa na imagine waone watoto ya wako na mimi wanasema nisaidie shilingi moja. Na amekaa hivi na meno kama yangu, shetani shindwe. Shindwe, shindwe. Nataka watoto ni wakizaliwa wako kwangu akisema as in dad, jiji nasema shule wamesema ya na wako area. Lakini wale wanasema baba yetu alikufa. Na ungali hai. Haya, twende P. Tuharakishe kidogo. Msichana utasoma sehemu fulani kwa Proverbs eh? Fungua Proverbs chapter 1 verse 7 hapo na kuendelea. Haya, P for practical, sema practical. Ukitaka kufaulu, kila kitu yenye inasemekana ifanywe kwa shule, do it. Kuna wale watu hawataki kufanya practical kwa vitu vingi. Wakiambiwa ingia kwa darasa, keti chini,
Mtu anaingia kwa darasa na anakaa hapo, alafu hayuko ndani.
Mwalimu anafundisha, you know these teachers are trained to say 5 words per lesson. Wakiingia kwa darasa wanaanza na neno la kwanza so, neno la pili ni now, neno la tatu ni class, neno la nne ni understood, na maneno mawili ya tano ni any question, lesson imeisha. Sasa kama wewe uko practical, hello, ukiwa kwa darasa na mwalimu anapoingia ndani na anaanza so, hauko,
alafu unauliza nani huyo?
Na ako ndani na uko ndani,
So now wewe usikii chochote class, haukupata kitu, understood.
Nilisema ni nini?
So now class understood.
Akifika understood unamuuliza swali.
Nini sasa?
Na akiuliza any question unamuuliza
kama gani?
That is a character who is not there practically. Am I communicating? Yeah, ukiwa darasani mwalimu akiingia na anasema sawa, unasema yes teacher. Class now continue mwalimu. Class niko ndani. Understood kidogo.
Present. Am I communicating? Yeah. So ukiwa ndani alafu huku wako wakiuliza swali baada ya 5 minutes wanasema I'll give you a quiz.
Ndio unaanza kuuliza wengine sasa anafundisha nini sasa ndio anatupatia quiz.
Na ulikuwa ndani. So kwa sababu ulikuwa unafanya ujinga, unafikiria kuhusu dem, unafikiria kuhusu boyfriend, ama mko pamoja naye hapo mnaangaliana mkiwing ati shetani. Hello? Alafu mwalimu akisema
So unasema kwea ameingia.
Akisema nao unasema na anaendelea bwana. Akisema
class unamuuliza si tuko ndani.
Na akiuliza understood
unamuuliza nini sasa?
Na akisema any question unamuuliza kama gani? That character is not practical, na hata kuwa pale na hata mtihani ikiletwa ana flop, na akianguka anaenda kulaumu.
Akisema huyo mwalimu
Anakuanga na accent ya Kiluhya akifundisha. Ati labda mwalimu anafundisha na ni Mluhya, alafu unasikia anasema
student is
what I'm
saying,
alafu unasema
sisi yake kwa sababu anasema nge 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 ndi ndi ndi.
Ama ni Mkikuyu na anasema tuliangalia jana geri ya. Ama ni Mkale mnani na anasema the thing is that I want to inform you, inform instead of informing. Wewe ninakuhusu nini? Si umeelewa ni inform. My friend, kaa ndani na ukuwe practically there. Right now I can see all of you are very very keen. Mmenisikia mpaka na mnatumia meno kunitazama. That is so good. I wish you were there that way in class. Lakini kama wewe uko tu mpaka unaambiwa hey you the one that is sleeping this one. Ndio unaanza kusema nimesema huyu mwalimu anionea kila siku. Akifika tu kwa hii darasa lazima aniangalie, sikuwa sijui kwa nini. Na unataka kulia? Ujinga. How many are going to be practical in whatever they are doing? Very good. Aya, passion. Sema passion. Passion ya passion fruit. Andika hiyo passion. Yaani unakuwa na moto na hari ya kutaka kujua. Mpaka mwalimu akiwa darasani unasema yes, yes, yes. Mwalimu akichelewa kidogo kuja darasani, mnatuma class rep wenu ama class prefect wenu, mnamwambia tafadhali enda muite mwalimu kwa ofisi. We are waiting and we are paid. By the way, mwalimu, wazazi washalipa. Ebu na akuwe darasani. As in for real, they can't be paid. Alafu hawako. Prefect unaingia kwa ofisi na unasema teacher nani, we are waiting for you. Thank you. Na unakuja kwa darasa, mwalimu anakuja anasema yeah,
thank you for reminding me. I was asking myself which class am I supposed to be?
Reason, you are passionate with academics. Lakini kama hamna passion, mwalimu akikosa mnaingia kwa nini? Kwa mlango na kuona. Hayuko, hakuji. Alafu mna celebrate. Unaona wajinga vile wana celebrate. Hii ni ujinga. Hello? Ukicelebrate kwa sababu mwalimu hayuko, hiyo ni ujinga. Wacha niwaibie siri. Ama mna tilt dirisha ya kioo. Mnasema wewe nani yako karibu na kioo? Na most of the time wale watu wanakaanga karibu na dirisha wanaitwa noise
producers.
Alafu wale wako katikati wanaitwa noise consumers. Kwa business. Wale noise producers kazi yao ni kuona na kutilt dirisha ikuwe kioo, waone ofisi. Kama hakuna mwalimu anakuja anasema hakuna. Mwalimu akitokelezea kwa mlango ya ofisi anasema
huyo.
Na muko na form, na muko na sizes ya walimu. Kuna wale muko na formula zote. Na imagine kama hamna passion ya kusoma hii shule, sasa kuna haja gani ya kuja shuleni? Mzazi amekutuma na ako na shida huko nyumbani, anateseka, alafu wewe unakuja shuleni unakuwa contributor ya ujinga. Naambia wengine wazi, wacha nifanye catwalking kwa darasa. Msichana mwenye ako nafika 8 anatokelezea. Bam, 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 bam. Alafu boys wako kwa darasa wakisema wa wa wa. Ujinga hiyo. Hii mambo inafanyika eh? Naona vile mnacheka mpaka mnasema haya
amesema kabisa hii.
Hello? I have the passion to study. Mpaka mtu akipiga kelele kwa darasa unamwambia excuse me, wamelipa karo. Let us concentrate. Lakini mtu akipiga story na anasema waje tuambiane story bwana.
Yeye Disemba, wewe
Disemba. Sasa mwingine anasema kwa kona pale, yes! Toboa yote. Na mnaanza story ya ujinga. Huku Kapsabet Boys, huku sijui Seti what, Kitale, sijui wapi huku kwenu. Some schools are very serious. Unaona wanaingia mpaka kwa ofisi wanasema, teacher, we've come as a group. This is our cluster. Hii cluster yetu ya 6 of us have gotten this question and we don't understand how to go about it. Wanamuuliza mwalimu mpaka mwalimu anasema, let me come to class in order to explain to all of you. Na anakuja anasema, yeah, because of that cluster, because of that group, now I want to say this is what it is, and I want to say now, and I explain. Baada ya kuexplain, anatoka na mnasema wote wazi. The next day unasikia A, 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 A.
90 S,
50 B pluses, 75 B minuses,
and 66 C pluses and 1 C star.
Kwa shule. Alafu mnajiuliza how. Mpaka mnaanza kusema, hiyo ni wizi. Na people are very serious there. But I want to commend you for the first thing. Nilipofika pale nikiona hii shule, nikawaona mmeketi, and I came na nikajaribu kuangalia wakati nilikuwa na park gari nione kama kuna mwalimu hapa, na sikuona mwalimu, and you are very quiet. Can you clap for yourself? Hakukuwa na makelele, ni pale tu nilifika hapo ndio nikasikia wakisema ni kama ni huyu. Hivyo tu, otherwise you had no noise. Otherwise ukienda shule zingine ni kama deni ya chang'aa. Wanafunzi wanakuja unajiuliza huyu ni Slotwaya ama ni nini? Hello? Are you promising that you will be the best school ever? Have the passion to study, amen? Thank you for real. Then patience. Sema patience. Patience. The third P is patience. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto inayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. I wish muvumilie na changamoto zote zenye mnapitia. Be patient, okay? Ngoja, mtu mwenye anangoja utoboa. Kungoja inaanza na kungoja kupata main grade ya maana, kungoja wakati wa kuolewa rasmi, kungoja ugrow
pole pole, ngoja, hamna haraka.
Hello? Ngoja. Waswahili wanasema ngoja ngoja umize matumbo, lakini kuna
ngoja ingine ya maana. Be patient.
Be patient, okay? Yeah. Do not be a patient, but be patient. Unajua kuna wale watu wanangoja mpaka wanakuwa wagonjwa.
Anasema hata sioni. Walisema tungoje na sioni. Na hata nikingoja ni kama nitakufa.
Tuna ameelekea kuwa patient from patience. Hello? Be patient, ngoja bwana. I took a lot of time to be what I am today, and let me tell you for free, it was not easy. Nilimaliza darasa la 8 in the 90s. Baada ya kumaliza, badala ya kwenda secondary nikawachwa nyumbani. Wakasema mimi nataka kuwa father ya Catholic. Wakakataa kunipeleka shule kwa sababu hawataki mtu mwenye hataoa. Na nilikuwa nimeitwa Mother of Apostle Seminary, which was a big school by then. Ilikuwa kama Kapsabet Boys, Mangu, all those big schools. And I tell you solemnly, wazazi waliponikataa, I stayed home mpaka nikaamua. I had 62 points out of 84, which is equivalent to somewhere 370 somewhere there. I was to join that school. Lakini my brother who had 44 points was taken to secondary school na nikawachwa. I stayed home. Then I went to a village polytechnic, which is called Vocational Training Center, and took motor vehicle mechanic. Nikawa mechanic after 2 years. And I came and worked in the estates for 1 year kama mechanic. Then after that one, I left mechanic and I went to the church and became a catechist. Catechist ni mwalimu wa dini wa kanisa Katoliki. Then thereafter, I was challenged by a girl. Kuna msichana alichaguliwa kama kiongozi wa vijana na mimi nikachaguliwa unanimously kwa sababu ya panganga yangu, nikachaguliwa kuwa chairman ya youth, na mimi sikuwa nimemaliza form 4, kwa hivyo sijui namna ya kuongoza business meeting. Business meeting inakuanga na preliminaries, confirmation of the previous minutes, Matters arising, the agenda of the day, and you continue mpaka adjournment. Mimi sikuwa najua. Sasa msichana mmoja wakati alikuwa anaona vile naongoza mkutano akanihurumia, alikuwa amemaliza form 4 and she had gotten an A minus, ready to join Moi University. And I tell you, wakati alichaguliwa kama organizing secretary, she stood one day, alikuwa msupu mfupi mweupe figa 8. And I tell you solemnly, huyo msichana alikuwa na specs, alikuwa amewekelea kwa macho yake na akasak zile specs ikuje kwa mapua, and she had a pointed nose, si kama yangu hii kama Calvert. Alafu akawekelea ikuje mbele, ndio akaanza kusema niko na AOB. Nilikuwa nimesikia hiyo kwa parish council kwa mkutano ya watu wakubwa. Nikajua AOB ni ile ya kusema kitu yenye wa discuss. Nikasema yes. Alikuwa anaitwa John, nikamwambia yes John. Akasema I have an AOB, and I quote what she said. Next time when we shall be electing the executive council of the youth department, we should consider the education background of the individual. End of quote. Aliniuma. Unajua mimi nimeenda jandoni Kinandi
Na Wanandi tunaendanga jandoni style ingine ngumu.
na huku tumeambiwa usithubutu kuwa challenge na mwanamke yeyote, msichana ama mwanamke. So we were toughened. Sisi ni wanaume na tunaelewa wanaume wetu haudunishi. Wacha bwana, msichana
Aliponiwekea hiyo dose, nilisikia kiti iko na moto.
nikasikia uchungu ingine na nataka kumwambia kwamba si kwa mjinga, nilipata 62 out of 84. Ni ile tu wazazi walikataa kunipeleka shule. Lakini ashasema na ni mtoto wa
Songo na nisupu.
nikajiambia
Nikigusa hii, yani nilikuwa najisikia kuweka mtu kofi.
mpaka nikajiambia nikiguza huyu ni kotini straight. Kotini jela. Jela kwisha mimi. Nikasema wacha nimwache. Na katika ile hali nikatoka kwa sababu ya hasira. And wacha niwaibie siri,
Ukiwa mjinga sana unakasirikanga faster.
That is how it is. Ukiona watu wenye wanakasirika ovyo ovyo
Foolishness yao iko juu kidogo.
ni wajinga, lakini kama wewe ni sober, mtu akikwambia wewe ni umbwa, si una confirm tu. Unaangalia kama kuna mkia. Kama hakuna mkia una confirm masikio, ana confirm kama unaenda on force. Na kama hauendi kwa miguu minne na hauna mkia na hauna masikio kubwa kama ya umbwa na ubweki unazungumza. Sio unasema tu sawa, umbwa ni wewe kwa sababu wewe ndio umeona umbwa kwako. Lakini hadi sasa unaona wanapigana huko nje mpaka wanauana. Kwa sababu 3/4 ni wajinga.
Sisi unaniitaje umbwa? Habari niwe, habari taua hii, taua ai ai ai. Nitaua kabisa.
Nitaua na anaua kweli. Alafu akiulizwa kotini, mbona uliua?
Anasema mtu akuita umbwa.
So hiyo kitu ya ujinga ilinijaa. Nikajisikia kumshika huyo msichana. In fact she changed that color ya kuwa light skin mpaka akawa mweusi
Kwa sababu ya hasira yenye nilikuwa nayo, macho imechange.
color. Chemistry ilifanyika, nikaona
White imechange kuwa black.
my friend, that was a very serious part of it. And I want to tell you solemnly, ile hasira ndio ilinipeleka mpaka form 1. I went back to Lumakanda Boys High School, form 1 at the age of 25. Yeah. Mani, ulifikiri kwa mtu? Kuna mzee hapa mwenye ananishinda? Hakuna, si ndio? Ni rare. But those days nilipoenda shuleni wakati na uzuri ya mwili wangu ilikuwa ndogo tu. Hata madam ameng'ang'ana juzi kunilishalisha bure. Nilikuwa tu mwembamba. Na mnaona jamaa hapa, mnaona kijana kaa ninyi. You are seeing a young person. But I'm in my fifth floor. Fifth floor ni miaka ya 50 na kwenda juu. Yeah, lakini mnaona a very young person in front of you. I'm sorry, ni neema. Na wacha niwaibie siri. Siri ni kwamba ukishapata elimu una understand vitu vingi, kwa sababu nilimaliza Lumakanda Boys, I joined missionaries wa Catholic kule Lodwar. I was taken to Arusha to study philosophy, na hiyo philosophy ndio ilifungua akili yangu. Sasa hasira siku hizi zikasirika ovyo ovyo, na nikikasirika sionyeshi,
Naficha kwa sababu hakuna haja ya kumwonyesha mjinga umekasirika. Unaenda
kwa sababu atasema hapo sasa nilikuwa nataka akasirike. Ameje kuona ndio nakana shindwa hiyo. Hello? How many are going to be patient mpaka wapate chenye wanataka?
Usikimbie, hello? Be patient. Saa zingine unaambiwa na baba yako usilipi karo, wewe baki nyumbani mwaka moja. Kama wewe ni chonjo, unasema well and good. Wacha nikusaidie kwa mlango, next year narudi shule. And you will go. Imagine nilimaliza 4 years, at 29 namaliza form 4. Naingia seminary ya 30. 33 namaliza philosophy. Natoka huko nakuja kwa Katoliki wakanikataa.
Nikawaambia mlango yenu ikifungwa, ingine iko wazi.
Nasema funga yenu, naingia Anglican. Anglican nakaa tu kama Catholic. Hao wanaoa wala hawaoi. Sasa nikaingia huko. Sasa ikawa hivyo, sasa hii niko na mke kwa nyumba na mimi ni reverend. Na nafanya misa kama ile tu, ni ile tofauti ni moja. Niko na pete tu. Otherwise services ni the same. Jina Reverend. Padri Catholic. Yule padri anaitwa padri, mimi naitwa padri. Maana ya padri ni father. Father ni mimi, wala ni mafadha. Habari zenu? Ukitaka chenye unataka waje kubaki hapo na kusema kwija kwija kwija. Mtu anaambiwa hapa sina karo na anasema sasa afadhali mtu aje anioe.
Wewe unaolewa na 20, unaolewa na 19.
Imagine, nataka nikuulize swali. Uolewe na 19 alafu uishi na mtu 40. 40 years.
Mwenye anaamka na asubuhi nakwambia kuja hapa. Wapi chai?
Sitapiga kofi. Si afadhali uolewe ukiwa na 30 something hapo, uzae watoto wawili watatu na uko na pesa yako, eh? Wasichana, habari zenu? Mtu akijaribu kusaba kofi na wewe ni lawyer, unamwambia, unamuuliza, "Excuse me, what are you trying to do?" Just before you do that, just a minute. Unaingia kwa room yako, unapack vitu vyako, unaingia kwa garage ya gari, unaweka remote, yu, yu, unafungua boot, weka vitu vyako na unawaita watoto wako wawili kwa sababu lawyers hawazai wengi. Hawana time. Unajua watu wenye wanazaa wengi ni wale wanakaa hapo, mvua ikinyesha wanasema
Tuingie ndani ya nyumba.
Na hiyo ni mtoto. Ni mbaya sana kuwa kwa mlango all the time. Hello? Hata mkiniuliza nimepata wangapi, I have no time. Nikifika saa zingine nimechoka namwambia, "Excuse me babe, relax." Lakini huyo mwingine anacheka cheka hapa, member. Cheka ingine tena keti, member. Unapata watoto ni kama miezi. January, February, March. Hello? How many are going to be patient, boys? Wewe bwana, be patient, wacha kukimbia alafu unaoa mapema, unakasirika na kusema baba amekataa, kwenda wacha nioe. Alafu unamuoa mtoto mwenye anakuja kukuuliza maswali.
Umeleta askari kweli?
Uko na 20 ya sabuni. Unasikia watoto wanahitajika kulipa test. All the time ni wewe. Mpaka unamuuliza,
Unafikiri nachimba pesa?
Anakuambia sasa ulikuwa unanioa yani? Na amezaa 12. Wewe be patient, hello? Nini unamuoa msichana ama a lady mwenye anakuambia, "Excuse me my dear, I'll be out for a week. I'll miss you." Kuja. Unahagiana na unakuwa busy, anakuwa busy. Mnakutana baada ya wiki mnasema, "Wow, babe,
I missed you." Lakini ya
we, pira. Oi. Wasichana, habari zenu? Unaingia kwa gari yako kama wewe ni lawyer na unaweka vitu na unamwambia jamaa, "Excuse me, because you are so daring and you want to slap me. I don't want to take you to court. I don't want to open any case for you. But allow me to leave. Thank you." Hey, gate man, fungua gate. Wakati wanafungua gate, jamaa ashafika huko. Unaweza lose aje resource? Unawachache resource mazee. Unaenda kwa gate na unamwambia soja, funga gate. Na unamwambia, "Babe, what's happening? I was just scratching my head and you translated it to be a sign and a no, excuse me. No, no, no. You can't be serious. Babe, get out of this car." Unasema, "Are you serious?" Na unawacha gari hapo, unatoka.
Kama lady na unasema, my son, my daughter, kujeni. Baba yenu amesema mbaki. Kujeni. Mnatoka mnawacha gari, yeye mwenyewe ndiye anapindua gari na kuingiza kwa garage. Alafu anasema, yeah, can we talk over a cup of tea, please? Yeah. Why are you doing this to me? Mwambie, excuse me dear. Respect me. I respect you. Lakini kama wewe ni mjinga hauna chochote, unasema kofi ya kwanza pap, una confirm umeanza. Unawekwa ya left pap, ndio una confirm kabisa. Nilijua tu utanichapa ya pili. Mpaka anaona hautoroki na umepata mbili. Anakuwahi teke pap, kwa sababu ya kukonda una fly. Alafu unaanguka chini unaketi, na baada ya kuketi unasema neno la mwisho, uniue basi. Wangapi wangependa kufanya hiyo wasichana? Nani? Wangapi wangependa ile ya kusema excuse me, what are you trying to do? Aha. Hey boys. Wangapi wangependa mtu mwenye anasema uko na 20? Hakuna, si ndio? Na wangapi wangependa mwenye anasema babe, I'll miss you. Oh, ndio hawa. Umesikia? Wacha ujinga. Kwa hivyo hii unaambiwa kuja kwa kona hapa hivi, alafu
Unipatie simunji moja na ni shule.
hapa unaingia chini ya hii tangi. Kwani imeshawahi fanyika? Ona vile wanacheka. Alafu mnasimunjiana hapo, Mtu anakuweka kesho yake mimba. Unaanza kusema nani nilikwambia? Wacha ujinga. Hey, hello. Wangapi watakuwa patient mpaka wakati wake ifike? So P number 1, be practical. P number 2, be passionate with academics. And P number 3, be patient. Ngoja wakati wake ufike. Hai, natamani niwaone mkisherehekea sherehe zenu za baadaye, graduation, unavaa gauni ya graduation. Baada ya graduation unavaa gauni ya masters. Baada ya hapo unavaa gauni ya PhD. Baada ya hapo unavaa gauni ya ndoa. Alafu tunakuvalisha gauni ya kifo. Sisi tumemaliza kazi. Sasa wewe unaanza kwa ya hakuna, alafu unakova hakuna. Very shameful. Mimi nimejiambia Reverend Gabriel lazima uitwe Reverend Dr. Joel Gabriel in future. Hiyo inakuja. Hiyo lazima. Hiyo ni lazima. Na watoto wangu wote nimemwambia Mungu, tafadhali Baba uliye mbinguni, wewe unaelewa changamoto yenye nilipitia utotoni. Usiwatese wangu na usiruhusu wateseke na usiniruhusu niende kabla. Sitakuja mbinguni saa hii, nakuja baadaye nikisha kuwa mzee. Nikutane na kina Petro na Abraham na Jacob kwa sababu ni wazee. Ndio waniambie.
Gabriel, tafuta Petero hapo na malaika Gabriel mwenzako akuonyeshe nyumba yako. Unaenda pole pole. Sasa unaendaje mbinguni?
Ukiwa yangu, tutaenda kuuliza maswali.
Unaenda mbinguni mkiwa wazee ndio mnasema.
Unajua kuna ile kicheko ya wazee wanacheka mpaka tunakohoa. Nataka hiyo yenye tunacheka mpaka tunakohoa wote. Kuliko unanyamaza mpaka unauliza sasa kohozi imetoka wapi? Na wewe ni kijana na labda haukuingia mbinguni. Alafu B, twende B. Sema believe. Yeah, believe. Wangapi wanaamini kwa mambo haya yenye nimesema ya kwanza kwamba ikifanyika inafanyika na ni ukweli? How many are believing in that? Amen. Oh my. Na nikiwaona hivi, Jeb. Jeb Jesus. Jeb Jesus. Jeb Jesus wais. Mnanyoanga, mna katanga nyasi. Hiyo. Si ndio maana? Jeb Jesus wa. Wanangai suswe hapa. Na nadhani walikuwa wanaezeka manyumba sana sehemu hii. Sasa walikuwa wanatoka huko chini kuja kuchukua nyasi hapa. Probably that was the case. Ndio wakaitwa Jemngaisus yun hapo juu. That's the meaning. So ninyi ni watu ambao mnakuwa resource kwa sababu ndio mnaezeka manyumba ya watu. Mnatoa watu kwa jua na kwa setiri kwa mvua. You can imagine if that name is yours. Kama ni hiyo nyasi ambayo inaezeka nyumba ili wasitiri watu kwa mvua na jua na watu wapate security, then you are the best people to produce the best results. Hello? Yes. Mimi Mimi kuna majina zingine yenye naulizanga kwa mashule mpaka nawaambia muende mbadilishe kwa government. Ukisikia Kimeuzi na imagine ni shule, yani mahali ambapo hata punda hawezi kutoa sauti.
Maana yake kuna shida mpaka punda anasema tunyamaze.
That is very serious. So yenu ni smart sana. Thanks be to God. Mjipigie makofi kwa sababu ya jina yenu. And so kama hamuko mmepata, andikeni tu Chemng'aisus ama Chemng'aisus. Maana yake ni kwamba tunaweza kusetiri watu kwa mvua na kwa jua na kwa security yao. Yeah, you can change the destiny of your families by giving them shelter that will cover them and will give them security and will cover them from sun and rain. Oh, wow. That's beautiful. I wish that one becomes your slogan. Kwamba we can do that. We are able to do. So believe kwamba mnaweza. Amen. Amini, ni kuamini tu. Katika Biblia hakuna mahali Yesu alifanya sarakasi yenye naona mapasta wanafanya siku hizi. Mtu anakuja na anasema receive. Sijawahi ona hivi vitu. Mahali Yesu alikuwa anaponya watu, watu walikuwa wanaletwa wakiwa vipofu, wanasema Yesu, nataka kuona, na anawaambia kwa imani mlionayo ona. Mtu anashukishwa juu ya mabati na anawekwa chini na mkeka wake, anamwambia inuka, ushike mkeka wako ukaubebe, enenda, imani yako imekuponya.
Lakini hii siku hizi unasikia mtu mpaka anafanya
Sarakasi kama ya watu wa Uramali. Kipaka ile kwa wale watu wa chao. Hii majina gani hii? Hai, mimi sipendi hiyo. Ni kuamini bwana, ukiamini unakuwa. Mimi niliamini niko na bado na najiamini naenda mbali. Hai,
Nyinyi hamjui, nilikuwa nafukuzwa kwa kila sherehe.
Nyinyi hamjui. Mimi nilikuwa terrorist kwa every function. Reason, baba yetu aliaga tukiwa wadogo, mama akapoteza network for 10 years. Tukatembea tukiwa tunatandika viraka, tukatembea tukiwa tunategemea watu. And so we were a nuisance in the society. Wangetuona wanasema roho ndio hao. Na tukija hivi, mimi sikuwa nahurumia chakula. Nikiona watu wameleta soda wanaweka hapa mbele.
Nakuja street mpaka mahali watu wako.
Na kuona mpaka huyu mwenye hapo mbele kama ni deputy anasema nataka ndio soda. Na napewa, na nikipewa siendi mbali kwa sababu wataninyang'anya. Na watanichapa kwa sababu nina aibu, na wataninyang'anya kwa sababu ya chupa. So nakunywa hapo. Nikimaliza nawekelea, na nikiona ingine bado haijafunguliwa kama hii, naendelea kuangalia. So nilikuwa terrorist tu, wakiniona wanasema kanyo kwa tai roho, toa hii pale.
wanaenda mbele,
Sasa nafukuzwa. So sikuwa napewa ruhusa ya kuingia. Nikionekana wanasema we, na wanaitana MC anasema we. Walikuwa wanaweka strategic points wakati wanapanga sherehe. I was an item of planning. Yaani ikifika security wanasema kijana ya Christopher,
huyo kijana ni msumbufu na hana aibu.
Na ni ukweli sikuwa na aibu, mnikataze chakula hata nisisabiwe. Nakuja mahali wanasafu, na nakaa nyuma ya wale wenye wanasafu, na naangalia chakula
yenye haichomi mikono.
Na most of the time chakula yenye haiwezi choma ni chapati yenye ilipikwa jana. So naenda mahali chapati iko na nakaa kama eagle na time kabisa. Huyu jamaa wakati anainama kupeana chapati kwa sahani ya mtu, natokelezea pande hii. Na ilikuwa kwa sufuria ile kubwa inaitwa kwetu huko Mwalinga. So unachota chapati, na chapati ya zamani ilikuwa ni full, sio kama siku hizi ni wanakatakata into small pieces. Ilikuwa ni round yote. Sasa napeleka na nikishika 20, hiyo ni yangu yote. Let me tell you for free. Hello? Nilikuwa nashika hiyo 20 na nachomoka, na nilikuwa najua mahali pa kupitia. I was very creative, innovative tangu zamani. So napita mahali wamama wako. Reason, wamama watanihurumia. Watasema umete tu wacha aende tu. Na mimi napita mahali hapo. Nikipita mahali watoto wako wananitega, wananiangusha, wananyang'anyana chapati. Nikipita mahali wazee wako
wananigonga gonga kichwa, wazee nini?
Mwizi. Sasa nilikuwa najua mahali pa kupita, mahali wamama wako,
na mimi naenda nikiwa nimeshika yote.
Wanasema muachie tu, na mimi naenda kabisa. Na nikiona kabisa wamenifukuza, naenda kukaa mahali fence iko.
Niwaangalie wamama wakisha chika chakula yao. Kwa sababu wamama huwa wanapenda baada ya kusafi wa chakula wanaenda kando ya kwa kifuli hivi, karibu na barabara. Sasa mimi nakaa huko nikipip.
Nione ni nani amekula na hakumaliza.
Na mimi namuita jina live. Kama anaitwa Teresa nasema Teresa. Teresa. Kama asikii naweka sauti Teresa. Na akiitika namwambia bado unakula hiyo. Akisema no namwambia nisaidie basi. Na saa zingine wanasambaza sahani karibu tatu. Na nilikuwa najua formula ya kutumia chakula faster faster. Ninatoa nyama zote na kutoa mifupa na kutupa kando mifupa, kisha napanga nyama kando ya, is it molars? Kando pale. Baada ya kupanga, ninakoroga viazi, maharagwe na supu na wali na kufinya sahani, kwa sababu most of the time ilikuwa ni plastics. Ninafinya sahani na kuwekelea kwa mdomo, hakuna kutafuna live. I was very innovative. Sasa nilikuwa terrorist. Sasa ningeonekana wananiambia, roho kijana, we potea chinga. Na ningefukuzwa tu live, potea. Imagine I had to believe that one day I will never be chased, but I will be received. Na nilisema iko siku hamtanifukuza, iko siku mtanipokea. Na hata leo mnajionea wenyewe. Niko kwa viti vya mbele, maji na soda inaambatanisha. Wacha tu bwana. Oya, believe in yourself. The man that used to be chased is driving his own vehicle. The man that used to be chased has a title in the church. The man that used to be chased is now a motivational speaker, a renowned motivational speaker. Jamaa mwenye anaguza mioyo ya watu. And you can imagine kutoka kwa potea to karibu mgeni wetu Reverend. Oh my goodness. Believe in yourself. Believe. Bwana asifiwe. Are you going to do that? So wacha kuangalia mama yako vile anateseka kwa village. That is not your destiny. Wacha kuangalia baba yako mlevi. That is not your destiny. Wacha kuangalia nyumba yenu ya mabati ama ya nyasi ama yenye inabomwa. That is not your destiny. Wacha kuangalia viti ambavyo ni logs yenye imepangwa kwenu ambayo hakuna kiti ya maana ama ni stuli yenye inakuuma wakati unakalia. Unajua kuna stuli yenye unakalia unasema excuse, alafu inasema
Confirm.
na inakuuma mpaka unajipata umetoa meno yote nje na unasema namua nishike nishike. Am I communicating? That is not your destiny. Mimi nilikuwa nakalia hayo. Siku hizi wakati nakalia sofa set kwangu, najiambia Reverend, oh my goodness, you can imagine the day when you used to be sitting on those logs. Yaani log yenye imekata na power saw kama hiyo. Tunaenda kuokota kwa estate na kuja na tunaiba. Ndio tukuje tupange kwetu iko viti.
Unakalia mpaka inakufinya, unakaa angle ya
Saa zingine nawaona watoto wangu wanaposema asubuhi, "Mom, mimi sivai hiyo sweta tena. Kama kuna sweta ingine mwambie dada anunue." Anasema, Baba, katika jina la Yesu, afadhali wavae kwa sababu sikuvaa. Na afadhali wanavaa nikiona. Nikiona the siblings wenu wakati wanalia asubuhi wanasema, mama,
Obedi.
nataka chai. Na wakati wanalia namna hiyo unawahurumia. Usiwahurumie, jikaze. Believe in yourself, you will change their destiny. Amen. Nani alikuwa anajua kwamba nitaweza zungumza? Nilikuwa nadharauliwa hata na wasichana kwa sababu ya shape ya kichwa na meno. Iko very spaced. Hata wakati nilikuwa darasani wananiambia na Mungu alikosa material kwa meno. Ninawaambia msijali. And I remember kuna siku nilitoa I was very innovative also. Nikamwambia Mungu alijua nitakuwa mtu mkubwa na nitakuwa nikinena mbele ya watu. Niliashiria mapema, niliprophesy mapema. That is what is happening right now. Akajua kwamba uta pronounce letters kama ni S inakuwa S kwa sababu kuna space ya sound to fly. Na ni kweli. Naona watu wengine wako na meno imejaa kama hybrid maize. Kama ya Kitale Kenya Seed. Imejaa kwa mdomo mpaka wakati wanasema habari yako. Meno imejaa kwa mdomo, lakini yangu nikisema habari zenu inatoka zenu. Ni zenu, lakini Sasa kichwa imekaa box, nimepangwa, medulla oblongata iko rada. Imewekwa vizuri, lakini kuna ingine imekaa kama pumpkin. Imeenda sio? Sasa unajiuliza hii. Wacha kunihurumia. Wangapi wanajiamini kwamba wanaweza kuwa watu? Hallelujah. Amen. Kwa hivyo mtu akikuimbia huwezi chochote, unaambia hii sio ndoto yangu, naenda kiwango kingine. Habari zenu? Kutoka leo mtu akikwambia
Kuja hapa nikuue kwera,
unamwambia hii sio ndoto yangu, naenda kiwango kingine. My tomorrow must be greater than today. Oi. Habari zenu? Yaani najisikia kuwazungumzia mpaka nikanyage mtu kichwa. Sikia?
We.
Are you going to believe in yourself? You can change your family. Mama yako anaweza vaa mavazi mazuri. Mnaweza jenga nyumba nzuri. Mnaweza kuwa na magari. Mnaweza kuwa na pesa nyingi. Mnaweza tembea dunia. Yes. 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 Wacha nikuwe kama Atwoli. My friend, it is you to believe in yourself. Wacha kukaa kwa darasa la kujihurumia
Na unasema oh, sasa kwetu nyumba ya nyasi, viatu hatuna.
Hata mnafikiri nilikuwa na number 1 aina gani? Number 1 ya boys. Unaelewa number 1? Kabla ya kuvaa kila kitu kuna number 1. Si kuwa na number 1, nilikuwa na yenye iko na mpira ya juu. Hiyo yenye inashikilianga. Lakini huko chini yote ni life. Hakuna. Wacha bwana. Lakini siku hizi hata nikiwatolea yenye inaambatana na suti yenyewe. Ikivaliwa ni kala yake, kala ya ndani na ya nje. Inaambatana. Mambo hubadilika.
Yes, mbadilika bwana.
Wewe jiamini. Wacha kukaa tu kwa darasa mpaka mwalimu atuambia katia daktari yenyewe unasema.
Ati naona daktari kwangu.
Yaani unajihurumia kabisa mpaka unataka kuingia chini ya desk. Wacha aibu. Msichana ukiambiwa wow, you are so beautiful, unasema and so excuse me, ukiambiwa you are wonderfully and fearfully made, ringa. Tembea kifua mbele. Kuwa mwazidie, ninatembea kifua mbele. Ninaringa sababu Yesu ni mshindi. Dunia yote shangilieni. Kuwa na tembea kifua mbele, wacha kusema wewe Jehova Na sijajiona hata kwa kioo kwa sababu tunaka. Mpaka unasukuma na hata mzee mkongwe mwenye amekuja anasema
Malakwani nyoyo kuja. Mlevi anakuambia naweza kukuoa. Tuko na shamba na ng'ombe na unaweza kuwa bibi yangu sahi na ukuwe tajiri sahi.
Acha ujinga bwana. Ama kijana mmoja anatokelezea mwenye hakumaliza masomo, anakuja anakuambia haimaanishi kwamba usiposoma hauwezi faulu. Unaniona mimi niliwacha form 2. Hazina sasa, unaona vile niko na motorbike. Sasa motorbike ni nini? Motorbike ya kisasa yenye ina matusi. Unajua ya zamani ilikuwa ni Yamaha. Yamaha inatoa sauti ya kusema tunakuja kukagua masomo. Oh. Lakini ya siku hizi inatoka China inakutusi wakati unaendesha unasema
Mujinga. Mujinga.
Na imeandikwa TVS, toa vijana shuleni. Sasa kijana anawacha shule anaenda kununua motorbike. Wewe ni mjinga kweli. Hello? How many are going to believe in themselves? Wasichana ukiwekwa kwa motorbike kwambie jamaa asante kwa kunipatia lift, but I don't believe that a motorbike can make you what you want to be. Excuse me? Na unamwambia thank you very much for your lift. Siku nyingine ukiona ni vizuri unaweza kunipa lift, lakini as in for real, I'm not for this. Thank you. Kuna mmoja jamaa anasema kwenda
ringa na hii miguu kubwa kubwa hii.
Anakutusi mpaka na anakuambia wewe ni mfupi, mpaka hata anajiuliza sasa.
Hii kweli waki
Anakuambia mpaka unajionea aibu, unasema wewe Jehova, nani kama ni kweli wewe. Wangapi watajiona ni wa maana? Sema I'm wonderfully and fearfully made. Created in the likeness of God. Created in the likeness and image of God. And I am the head and not the tail. Mungu amesema ombeni, bisheni, tafuteni. Niko hapa kuomba, nitapisha kwa mwalimu na nitatafuta kwa masomo na nitapata. Mtu awache ujinga ya kukutisha tisha. Nilitishwa na wasichana mpaka nilikuwa na girlfriend ambaye karibu nimuoe. Alafu nikamwambia narudi form 1, akaniambia wewe wewe ni mjinga kweli. Mimi nilikaa mjinga kwake, lakini siku hizi akiniona anasema kimoyomoyo. Na juzi aliniandikia text, unaweza nisamea?
Sasa nitamsamehe nimfanyie nini?
Na hata sasa hivi nikimwona najiulizanga,
Reverend, ungeoa hii. Yaani mtu amechakaa.
Hata najiuliza sasa, imagine ningeoa wakati huo, huwezi angekuwa mke wangu hii. Lakini niko na mtu ambaye kwangu akisema excuse me babe, where are you going today? Namwambia Mount Elgon. Oh wow, that is far. At what time are you leaving? Namwambia yeah, I should be there by 2. So tunaangalia 3 hours from now. You're driving alone? Namwambia yeah. Your personal assistant is there? Yeah. Kuna jamaa mmemwona hapa hapa. Mmemwona alikuja na vyombo na akaweka. Huyo ni security yangu. Mtu wa NYS, usicheze, utaundwa. Yeah, kwa sababu ya jina yenye imekuwa kubwa najichunga pia. Lazima tuwe na mtu mwenye ananichunga kwa sababu nitatoka hapa nimechelewa, so he must be there. So ni security na ni personal assistant wangu. Na wakiniona naenda na yeye, nasema bas, I know you are safe. Bye babe. Babe. Yeah. Ningemuoa yule angeniambia, yeah. Mount Elgon.
Wajo bae.
Wanga siwadharau wazazi, siwadharau wengine. Hiyo si madharau, lakini nasema sikuwa kwa hiyo darasa. Mimi si wa hapo. Habari zenu? Wacha niringe kidogo, mimi sikuwa wa hapo. Na imagine wewe si wa hapo. Imagine wewe si wa huyu.
By the way, wacha niwaibie siri wasichana. Kijana mwenye hapa hapa na mnasoma na yeye. Usijaribu akuoe. Wewe chuo utateseka hii.
Kwa sababu unajua, anajua vile ulikuwa unatandikwa kwa shule, vile ulikuwa unaanguka maths, vile saa zingine unalia, vile saa zingine ulikuwa unacheka mpaka makamasi inatoka, vile saa zingine ulikuwa unavaa rinda mpaka rinda inaachilia kitu kingine inatokelezea, vile ulikuwa unakaa vibaya kwa kiti mpaka na wanaambiana yani.
Yule yule yule.
Alafu siku yenye umemuoa sasa ndiye atakukumbusha.
Wewe ulikuwa unachapa chapa ovyo ovyo.
Imagine kama mko naye kwa nyumba, oh, mtu mwenye haumjui na hamjuai onana. Ndiye anasema, babe, were you this way when you were young? Unamwambia no. Kwa sababu hakujui. Lakini sasa huyu mwenye anasema kwera mjinga ya.
Wewe ni mjinga kabisa. Kama vile ulikuwa tu shuleni kabisa.
Utateseka girls, hello? Kwa hiyo usikubali. Alafu waume zenu wasichana are working class men. Some of them are teachers in other schools. Some of them are lawyers. They are working class. Wake wa hawa wako
ECDE PP.
By the way, kitambo wamalize university, wewe utakuwa unafanya nini? Kitambo apate kazi ndio waajiriwe, ndio waanze kujenga, wajipange kukuoa. Miaka 10 utakuwa unangoja. Sasa imagine mtu mwenye atakuoa atakupata ukiwa second year na anasema excuse me, can I give you a lift? Unasema oh my, thank you. Na unaingia kwa gari yake, alafu anakuambia can I have your digits? Unapeana digits. Digits ni namba ya simu. Nasema 0113 449 617. Hey, hey. Anakwambia yeah, I'll be. Alafu unaanza kuchat tukiwa university. Hello, how was the night? Good. Nice lunch. Good evening. Good day. Have a plus one. Alafu mnaanza hapo. Unapomaliza university anakuja anasema oh babe, I can now propose. Anasema will you? Sasa huyu atakuwa ameenda na anangoja yake huyo mwenye anakuja ambaye bado ni young. Sasa wewe utakuwa unaonekana umeanza kujiwekelea
Vipodozi kwa uso, anasema pia ona hiyo.
Wameconfirm. Hebu mjipigie makofi kwa confirm. Kwa hivyo hapa hakuna mwanaume wako, hakuna mume wako hapa. Ex. We, hakuna mke wako hapo unacheza na bibi ya mtu. Ex. Why communicated? Bas, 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 believe that kuna mbele, kuna dem chonjo mwenye atakuja. Ona, ona, sitima imeenda. Wonderful. Haya, tunaendelea tu baada hata stima iende. Hiyo ni stima ama ni batteries? Haya. Number 1 nimesema nini? Ya B, believe. Haya. Sema B number 2, begin. Believe, begin. How many are going to begin today? Kwamba they are going to be serious in this institution. Seriously. Wow, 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 wow. Ai, wewe weka betri hiyo, hii network haishiki vizuri. Msichana, they believe wapi? Peana hiyo kama ime nini, peana, nataka asome sasa mahali. Namna ya kubegin. Namna ya kubegin. Hebu namna ya kubegin. Nataka tuweke hapo kitu. Begin. Haya. Aha. Philippians chapter 3 verse 12. Msichana soma hiyo. Philippians 3:12. Nataka tuanze sasa. Namna ya kuanza, beginning. Ndio tukue serious. Na mniambie time kama imeenda. Mnaenda nyumbani saa ngapi? Ati saa moja. Begin, begin, how to begin. Philippians chapter 4, chapter 3 verse 12. Umepata pale? Wafilipi 3 mstari wa 12. Namna ya kuanza, how to begin, yes?
I do not claim
I do not claim that
that I have already
succeeded.
succeeded
Yes, I do not claim that I have already succeeded. Hiyo kitu iko na D nne ya kubegin, iko na D nne. D ya kwanza inasema ukitaka kufaulu, how to begin, you become dissatisfied. Inaitwa dissatisfaction. Sema dissatisfaction. Sema dissatisfaction. This ni D nne. Beginning, you must become dissatisfied. A dissatisfied student ni mwenye kama haelewi kitu anaenda kumuuliza mwalimu. Kama hajapata kuelewa anauliza kwa darasa. Mpaka wengine wanakukataza, wewe kwenda waje mwalimu aende. Reason when you are dissatisfied unauliza maswali. Lakini kama wewe ni mwenye mwalimu akisema so, unasema yes teacher. Akifika mahali pa understood, unasema yes. Na hujaelewa chochote, you are a character that will fail. So in order to begin strong, begin this time strong by being dissatisfied. Form 4, weka mikono juu. Be dissatisfied bwana. Ni wakati wa kujitayarisha, mtihani ndio hii. Wacha kuwa satisfied saa hii na kusema ha, ha.
Tunamaliza, tunamaliza.
Mjenga, utaanguka. Hello? Be dissatisfied. Kuwa shotwaya, unakimbia kimbia kwa ofisi unamuuliza mwalimu, mwalimu, kuja kutusaidia hapa. Ukimwona mwalimu anakimbia unamwambia teacher unaenda darasa gani? Anasema naenda form 3, unamwambia tulikuwa tunatarajia wewe huko. Na kuna question. Si ukuje alafu uende. Kuja tu, kuja moja. That is a dissatisfied character. Na hapo ndio watu wanapita. Enda big, big schools ambao unasikia wanapita, wanasumbuanga walimu mpaka remedial za jioni. Wengine wanaposema kwenda twende nyumbani bwana. Wale wengine wanasema aya, ati nyumbani. Mtu anatoka shuleni saa 3, huyu anapata A. Anaenda hata aking'ang'ana na maumbo akiwaambia
Simba, simba, simba.
kama ni day scholar na hata hajui jina mpaka anamwambia
Simba chui chui. Pa, pita, pita, pita.
Amuita mpaka na jina ya watu. Pita, unapembeleza umbo ndio ufike nyumbani, umefika late lakini utatoka na mean grade ya maana. That is a dissatisfied person. Lakini mwenye ikifika saa 10 na unaambia for those who want to leave, you can leave at your own pleasure. Na unasikia watu wanasema, "Ja, twende." Na wanatoroka. Mwalimu akisema, form 3 I wanted to see you, unasema,
Wile tena.
wanatuita nini bwana? That is a character who is already satisfied. Be dissatisfied. Am I communicating? A student who is dissatisfied atatoboa. So it does not mean that I have already succeeded. But what am I doing? Soma.
or have already become perfect.
Or I've already become perfect, but
I keep
Striving. I keep striving.
I keep striving to win the prize.
I keep striving to win the prize. I keep striving. Striving maana yake unang'ang'ana. Ebu, hello? D number 1, dissatisfaction. D number 2, dedication. Sema dedication. Una dedicate energy yako yote,
Unasema I'm striving, I want to get an A in maths,
I want to get an A in chemistry. I am going for an A in biology. Please God help me to get an A in English. And these languages must help me. I want to become a lawyer. Father, I ask you that you give me this Victorian government to become an added advantage in my subject. I want an A because I want an, you know, unakasirika nayo unasema nataka A. Wewe unamwambia A, kuja, kuja, kuja A. Wewe A, kuja, kuja. Nabembeleza yeye akuje. Hiyo haifanyiki, my friend, you must be dedicated. Dedicate your time and energy. Mtu mwenye hata ukiambiwa ingia toilet unaenda faster. Hawaendi toilet pole pole. Ukijua kwamba kuna kitu unatafuta. Form 4 ni movement by running. Hello? Movement by running. Ni kuchomoka toilet pap na unaenda kufanya ile kitu unatakana kufanya. Kama wewe ni msichana unajua straight number 1. Unashughulika. Am I communicating? Wacha kwenda kukaa kwa toilet na unasema
sijui ni subject gani inakuja sasa hivi.
Mpaka hizi wadogo wanakuja wanakuuliza
unafanya nini?
Mpaka wanarudi wanaenda kuambia mama yao huko chini, mam, kuna mtu amekaa sana hapa. Na inzi mkubwa anatokelezea huwa yo. Mpaka kwa mdomo ndani, mpaka unatoka pale. Oh. Be dedicated, hello? Movement ni by running mpaka ku toilet, maliza shughuli, toka mbio, ingia ndani. Kama ni chakula, chakula faster, serve. Ukishapata movement haraka haraka, chota kulingana na ratio, weka kwa mdomo 32 times. Kama ni githeri, kushoto kushoto kushoto, kulia kulia kulia, confirm location ndani. You see, that is how to do it. A dedicated character will get results. Am I communicating? Haya, endelea msichana.
To win the prize which Christ Jesus has already won me to himself.
Yes.
Of course, my brothers and sisters already do not.
Of course, my brothers and sisters, I
I really do not
really do not
think that I have already won it.
I really do not think that I've already won it. That is another negation again. Negation ya kwanza, it does not mean that I've already succeeded. And then this one is, I really do not believe that I've already gotten it. No, I don't believe I've gotten it. Wacha kutembea na ule,
Hey, tamaliza mwaka huu. Umekuwa mbali, form 1, form 2, form 3. Nimemaliza. Nimemaliza.
Mpaka unaimba chorus
ya nimemaliza.
Kwenda kabisa. Hey, but what do I do? Hebu soma.
The one thing I do,
The one thing I do, however,
is to forget what is behind me
is to forget what is behind me
and do my best.
And do my best. Tosha hapo. One thing I do, ile kitu nitafanya. Hello? Ile kitu moja nitafanya ni kusahau yaliyopita na kushughulikia yaliyo mbele.
Sasa kuna mtu wako form 4 na anasema form 1 teacher nani akanichapa kofi. Hiyo kitu bado inaniuma mpaka saa hii.
Wewe ni mjinga. Kwani kofi ilibaki hapo? Siliisha. Wewe, hiyo Biblia, the same book of Philippians chapter 3 mahali fulani hapo nyuma kabla ya hiyo 12
inasema kwamba nayahesabu mambo yote yaliyopita kama mafi.
Ona vile mnaniangalia, mnafikiri nasema vitu yenye hakuna? Iko kwa hiyo, enda soma chapter 3 yote utapata mahali Paulo anasema hivyo. Na yahesabu yote yaliyopita kama mafi. Nani wana confirm mafi wakati amemaliza shughuli? Ni zamani tu tulikuwa tunaenda kupewa dawa ya kienyeji ya kutoa minyoo. Ni zamani sana. Ndio unapelekwa kwa msituni kwa sababu hakukuwa na toilet. Alafu unaambiwa
kimbia hapo, wewe kimbia hapo, wewe kimbia hapo.
Mnaambiwa
mkimaliza confirm contents. Sasa unatoa unasema je, hii ni mre.
Hii ni mfupi na kichwa kubwa. Hii ingine ni ndogo ndogo na ni nyeupe na ni mzito mzito. Alafu kuna ndutu dogo dogo.
Unakuja ku explain vile umeambiwa, vile umeona. Hiyo ndio tulikuwa tunafanya peke yake, lakini siku hizi minyoo hakuna. My friend, sasa unaenda toilet unaweka 45 degrees all corners na una apply physics pressure. Na ukishamaliza unapanguzanga na kuna mtu anabaki akisema, ai,
Hii ilikuwa ni githeri ya juzi ama ni gani?
You don't confirm such a nonsense. Am I communicating? Sasa wacha yote yaliyopita. Kama mama yako aliaga ukiwa form 2, don't count that one. Kama baba yako aliwachana na mama ukiwa form 3, don't count that one as an issue. Kama mlikosana na boyfriend form 2 na bado anakutusi mpaka saa hii, don't count that one. Let me tell you for free. Kama uliwahi repiwa, habari zenu wasichana? Mtu amekusukuma kwa kona na akashughulika na akaenda. Wacha kufuatilia na kusema Mungu. Mungu kabisa, kama haingekuwa huyu mtu. Wachana naye. Hukupata magonjwa na hukupata mimba, thanks be to God. Shukuru Mungu na useme yalipita na shaisha. And I'm moving on. Baadaye hawatakumbuka. Wacha kukumbuka takataka mingi huko nyuma mpaka unasema madam nani vile ananidharau. Parents. Alafu unafikiri madam angekudharau, utampeleka wapi? Ana an na ameolewa labda na ako kwake na ame upload na kudownload watoto. Wewe hata hujaanza chochote ndio unaanza kudharau mtu mwenye hajapata mshahara wake. Wewe ni mjinga. Hello?
Wacha kusema kuna watchman mwingine anadharau hapa.
What is the kuna siku huyo watchman atakuja kusalimia kwa mikono miwili. Wewe soma kwa bidii. Sahau yaliyopita. Mimi niliposahau kwamba tulikuwa na tabu, ningeendelea na hiyo ya kusema
Woi, tulikuwa tunaiba chapati. Woi, tulikuwa tunatembea na nguo moja ya ndani yenye imeraruka. Woi, tulikuwa hatuna hata hatujui baba yetu aliaga. Oi, oi, oi.
ningeimba mpaka saa hii. Ujinga. Baba aliaga, nilibeba sura yake, nafanana na yeye sasa. Na mimi ndio na msave mama. Mama yangu ananitegemea. Kwa sasa mama ni mtoto kwangu. Nikifika na hajafanya mpango mwingine namwambia mama, hii tumia akili. Na ananiambia
Pole.
sitarudia. That is my mother. I am now the husband because I provide for her. And you can imagine the respect yenye iko nayo. Nikifika wanasema, hey, oh, ndio huyu Gabriel amefika. Atakula nini? Wanakimbia kimbia, unaona wasichana wanasema mama, kimbia kwa dua leta. Nani ni baba sasa? Ni mimi. Na kama singeng'ang'ana tungebaki wote
Tunasema wewe sigalia. Woi, tutafanya nini?
Sasa mama amezeeka na mimi natakana kuwa strong. Alafu sasa nikuwe sina chochote. That is very shameful. Sahau yaliyopita bwana, ng'ang'ania yaliyo mbele. Enda university kama wangali hai. Enda maliza university kama wangali hai. Enda toa degree yako, pata kazi wangali hai. Wakati hawana nguvu, wewe ndio unawapeleka kwa duka na kuambia excuse me dad, ingia kwa ile room nyingine, mama ingia kwa ile room nyingine kwa supermarket. Na unasema excuse me, wewe ingia kwa boutique hapo, toa hizo nguo karibu tatu yenye nilikuwa nimechagua, pelekea mama yangu pale. Na hizo suit pelekea baba yangu pale avae. Alafu mnazungumza na mke wako mkisema excuse me, wakivaa yote ni that will be very nice. Yeah, viatu peleka. Socks ongeza. Sasa mama anatoka anasema mnione basi. Mnamtazama na mke wako anasema oh, wow, wow, toa hiyo, vaa ile ingine. Ame confirm ni hiyo tik tik. Alafu mnaweka kwa gari gearbox kwao.
Siku ya sherehe wanavaa suit na wanakuja wote wawili. Mama anafuata akimwambia baba nani, na uone basi usikanyage mahali maji.
Yaani wanachungana, nani amewashughulikia wazazi? Ni wewe, imagine. Msichana umejenga nyumba mpaka marafiki zako wanakuja kukusindikiza kwenda kumfungulia mama yako nyumba na baba. Wanaimba tu ngai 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 ngai, marafiki maduadozi. Kama ni madams, kama ni mwalimu wa shule, kama ni madaktari na nurses, wanakuja wakisema wow, what a beautiful home. Yeah, it's a big mansion. Wow, viti wewe, what a texture. Tile yenyewe mpaka wanatoa viatu wakisema hey, usiingie na matope. I wish you do that. How many are willing to do that? Oh my goodness. Sahau. That will come when you have been number 3, which is discipline. Sema discipline. So discipline yourself. Wacha ujinga hapa na kukaa kana kwamba unataka kutuharibia. Kwani mateso itakuwa yetu? Siwendi peke yako.
Ukijaribu kuangalia mwalimu na kusema ni mjinga, wewe ndio utakuwa mjinga. Huyu si mjinga, alimaliza form 4, akaenda university, amepata kazi, ako na TSC number na anapata mshahara. Mjinga ni nani? Wewe.
Wale kusema mami huyu mwalimu ni mjinga,
Mjinga aje? Hata kama ako na accent ya Kiluo na anasema
The two students, what I'm saying
alimaliza university.
Na saying.
Am I communicating? Madam atokelezee na madoido yake akisema what I'm saying class, na mpaka hata saa zingine amsikii.
Nasema si asemi chenye anasema kwa sauti.
Huyo anajibodoa na ako sawa, usikie usisikie ni shauri yako. Mpaka unamuuliza teacher, sikupata vizuri, anasema ehe, I'll repeat again. I was saying, unasema eh? It is better to say eh kuliko kusema
Huyu asipendangi huyo madam.
Be disciplined, my friend. Ukiambiwa kuja hapa na uwe corrected, sema haraka I'm sorry. I used to, hii kitu imenisaidia. My friend, nikiambiwa you are wrong, nasema I am very
Sorry.
Sikuchapwa shuleni na walikuwa wanachapa nyakati hizo. Wachana hii yenu yenye mkiguzwa mna kuanguka chini na kujifanya practical kwamba umezimia. Alinigonga moja hapo nikasikia kwa kichwa, alafu nikajipata nime fera. Sisi tulikuwa tunaingizwa chini ya desk ya meza, alafu kwa Mathayo hapa inabaki straight. Wanaweka mmoja na mwalimu alikuwa anaweka piau, alafu anaguza guza, na wakati anaguza anasema kijana,
Hii ni tabia mbaya ama ni mzuri?
Wewe una confirm chini ya meza
Mbaya.
Na anaweka sehemu pale pale, unasikia
Chi, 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 chi.
My friend, nakumbuka siku moja nilibeba meza mpaka kwa kona. Kwa sababu ile uchungu nilisikia ya mwisho, unajua wamekuza sehemu moja. Na ni kama Mathayo ilikuwa nimejiset mahali fulani. Sasa nilikuwa nawekwa hapo, nasikia ya kwanza ai.
Ya pili nikasema wasi.
Aya tatu niligonga ukuta na meza na nikawachilia kidogo. Niliwachilia kidogo. Biology ilifanyika. Hewa ika hiyo na kwa sauti ya soprano. Ay, ninatoa ushuhuda ambayo ilikuwa mbaya. Hello? How many are going to be disciplined? In order to begin, be disciplined, be dissatisfied, be dedicated, and the last part of it, hebu soma haraka na umalize hiyo sehemu. Is it verse 14? Imepotea?
However,
However, endelea, nadhani however ulikuwa umemaliza.
Is to forget what is behind me and to do my best
And do my best by
to reach what is ahead.
To reach what is ahead by doing what?
So I run straight
I run straight
towards the goal in order to win the prize.
towards the goal In order to win the prize. How many would want to win the prize of success? Run straight towards the goal. Sema naona. Naiendea. Nimeiona. Ndio ile pale. Kwa hisabati. Kwa biolojia. Kwa kemia. Nimeiona. Naiendea. Niwache. Na uende. Am I communicating? That is determination and dedication. Dedication and determination. So ile ya kwanza ilikuwa dissatisfaction, ya pili ni dedication, alafu ya mwisho ni determination. Be determined to go for your item bwana. Kama unataka kuwa daktari, go for it. Reverend Gabriel niko hapa, nimeng'ang'ana, I am now a reverend, and if God wills, if that is the will of God, kama nitapewa cheo kingine kwa kanisa sawa, kama sitapewa, at least I am now a reverend in the Anglican Church. Amen. Nilikuwa nataka kuwa father tangu zamani. That was what was happening. Nikiwa mtoto mdogo nilifanya misa kwa kusanya watoto na nikaleta biscuit moja kubwa na kununua strong tea na kuunda strong tea na kuweka kwa glass na kuvaa gunia na nikaweka belt na nikaweka scarf ya mama ya shingo Na nikaanza misa.
Bwana awe nanyi. Na watoto wanajibu
Kwa shamba tukichunga ng'ombe, awe pia nawe. Na mimi nafanya consecration. Wewe bwana cheza. I am now that one. Amen. It took me 27 years to be one what I am. 27 years ndio nipate hiyo kitu yenye nilikuwa nataka. And thanks be to God, out of 27 ile ingine neema ya Mungu imeng'ang'ana nayo. Amen. Sema, I will be dissatisfied. I will be dedicated. I will be disciplined. And I will be determined. God help me. B number 3 na ya mwisho ni after believing, after beginning, you become, you become, you become, I become. So B number 3 ni become. Imagine wewe umekuwa daktari. And I want you to imagine wewe ni daktari alafu unatokelezea unasema, next please. I'm supposed to be in Bungoma for an operation. Next patient. Na watu wanasema, hey, kipeleka huyu haraka. Unaona nurses wanakuja na wamekusukuma mbio mpaka mahali huko. Alafu in the process straight unashughulikiwa. Alafu baada ya hapo unasema, nurses please do the necessary. I'm rushing to Bungoma. Then from Bungoma you're saying to Kakamega. From Kakamega to Eldoret Referral Hospital. From Eldoret to Kenyatta University. Kenyatta Hospital. Ah, wow. Na wewe ndiye umekuwa daktari. Pesa si shida. Ama wewe ni lecturer, wewe kutoka university sijui gani unaenda ingine, na every university unapata 15,000. 15,000 per session, 15 per session. Na imagine baada ya kwenda 5 schools or 5 universities in a day times 15 ni ngapi? 15 times 5, 75,000. Imagine ina shida kweli. Become. Become. Hello? Wewe ni lawyer unasema, before I register or before I write your case, excuse me, meet my secretary. You pay 5,000. Alafu kesi ikianza unalipwa 50,000 ya kuanza kesi. Na kesi yenye inaanza unaenda unamwambia, my lords, I want to say that my client here is not guilty until proven guilty. The law states clearly in article of our constitution, chapter of our constitution, and I want to say, na huko tu, I want to say, na ni 50. Na ni 50. Alafu hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili inakuja saa 8, na ni 50 bado. In a day uko na 100. Become. We become. Become. Hello? Be what you want to be. You're an engineer, unaingia tu kwa nini na unasema, excuse me, can we have those digital vehicles taken there? Alafu the automatic ones wapelekwe pale, then the manual ones walete hapa. And then do that immediately. Okay, fine. After doing that, the diagnosis ya ile digital vehicle, and this one the electric one, and the automatic one, and the manual ones should be done immediately. When it's foreman ya kampuni kubwa, pesa ina flow. Ama unakuwa mwalimu, lecturer, mwalimu, pesa, pesa, pesa tu.
Kuliko kubaki tena umetoka kwenu na pesa yote imelipwa shuleni, alafu umekuja kukaa mjinga kama vile ulivyokuja. Umetoka mjinga kama ulivyotoka nyumbani, umerudi ni mjinga, mnakutana na wajinga, mnashangiliana mkiambiana.
Unajua kuna story za kijinga ya vile. Mtu anasema bwana,
Mtu akashika pikipiki na ana explain,
mpaka unaona kabisa ni kama serious thing.
Wacha atoe kwa mlima pale chini, apande kwa mlima hapo juu.
Na wewe mjinga umebaki hapo umefungua meno unasikia story. Watu wanaposema I am thinking of actually opening a supermarket in Nakuru, or I'm looking for a good strategic place.
Ndio unasema mtu akasabwa kopi kwa ira bachwer tata somok aliweka ya kwanza pia, alafu ya pili pu, alafu akafuatilia tu. Sasa huko na pia
Tu, tu. Mtu anazungumza kuhusu kununua buses 10.
Wewe uko kwa pia chao boom.
Msichana huko tu kwa village. Wewe umetoka village juzi, alafu unarudi the same village.
Na wale wamama wenye mlikuwa nao wakicheka wanasema, "Hey, Mama Teresa, wacha nikwambie. Wewe nilicheka. Na cheki nilicheka." Alafu unarudi unaenda kwa the same story. Nilicheka. Alafu mume anakuja kusema wewe kofi mjinga ulicheka huko. Kuja hapa. Unaanza kusema baba na nini nimekukosea wapi? Sasa tulikuwa tunazungumza na Teresa hapo na Grace. Na Grace alikuwa ananiambia. Kwani kuna Grace hapa? Alafu unatoa story na unamwambia mtu ukakuja kunichapa na hii kuchapa kwako inaniudhi. Alafu unarudi na watoto watatu wanne. Unatoroka kwenda kwenu. Wakati unafika nyumbani na watoto na uko na gunia kwa kichwa. Umebeba matambara, sio nguo. Matambara. Hakuna bag. Ni carrier bag moja ya masufuria mbili. Kwa kichwa magunia na matambara. Blanketi ni mkusanyiko wa nguo kuukuu iliyoshonwa pamoja. Inaitwa kwa Kikale retai. So imekusanywa ndio unapeleka na umeweka mtoto wako na umekata sweta ya shule umefunga naye. Sasa mtoto amesimama kwa bega na amemaliza haja zote mbili, kubwa na ndogo. Alafu analia akiimba, mama, mama, unanipeleka, nataka nyonyo, na amepupu na amesusu. Alafu hiyo nini imekufuatilia mpaka kwa nguo huko chini. Alafu inzi wanakuja
Kuja wakiuliza tumekuja, tumekuja.
na unakuja kwenu na wanakuona kwa mlango ukifika na wanakuhurumia. Shame on us. Girls, am I communicating? Kasirika kama uko na dada mwenye alipata mimba na ako nyumbani na hajaolewa na mtoto wake anateseka. Think, reason. Wacha kukaa mjinga tena uingie kwa the same dish. Mahali kaka yako yuko na unaingia tena. Kijana, wacha kama ndugu zako wanalia na ni walevi, wanakuja
Wote alafu wanasema nitakutandika,
na ni watatu.
na wamelewa wote pamoja na baba. Akweli mbayo nitakutandika mzee.
Na mzee anasema,
Wakati unanitandika nimeshikwa mkono.
na yule kijana mwingine anasema, siangalia, tuende kazi, wewe. Tandika mzee. Mzee tandika kijana. Sasa mko hapo na chorus. Mama yenu anatokelezea kwa mlango. Angalia vitu kama hiyo kweli. Mama anatoka na anasema, "Ra, mziue bwana yangu, wewe mziue. Wewe nimevumilia naye kwa muda eh." Na vijana anasema wazi, wameteteana. Alafu naangalia shida kama hiyo. Sasa wakati wanachapana, mtoto wa msichana dada yako ako hapo analia.
Koko, babu, msipigane. Fanya kibeta kae.
Oh! Hiyo maisha ni mzuri. Wangapi wanasema hiyo maisha ni mzuri? Hakuna, ishindwe katika jina la Yesu. Sema ishindwe. Nataka niwapate mkisema Reverend Gabriel, I want to shake your hand. You're a very powerful man of God. You saved me. You changed my perception. I am who I am today. I have become this way because of that motivation that you brought to our school. That evening, I made a U-turn in my life. And I want to say, Reverend, were it not for you, I would not be what I am today. Thank you so much. Shake my hand. This is my wife. My wife is an engineer. Those are my daughter and son. Yeah. Our elder daughter here is a doctor. And the other one is a lawyer. And the younger one is just finished Form 4, or just finished, by then, I don't know which school, inaitwa senior school. And is now studying something in Australia. You know? Yeah.
Kuliko nikupata kwa barabara usema amejaje maleo. Maneno mawili tu pekee. Huyu ni ile pesa mwenye alikuja kwa shule. Na kama ni hiyo sitaki anione.
Na saa hiyo suruali imefunguka. Umemaliza haja moja na ingine inakuja. Na saa hiyo unatoa hiyo wakati unasimama ile kubwa.
Alafu una confirm. Hii ni gani hii hapa sasa?
Alafu ukisha confirm makamasi imetoka. Unatoa mkono yenye imegusa ile, unatolea makamasi.
Tunatoa makamasi, ile content zinabaki kwa mapua. Sasa hizi wanakuja wanasema chini juu ama katikati, twende zote chini juu. Hello, habari zenu? I3, I3, I ya kwanza innovation, I ya pili, I ya tatu interaction. Aha, B ama P, P ya kwanza be practical, okay? I want to see characters who are very practical. Movement by running, asking questions in class, sitting and remaining there and asking your teachers to be in class on time and be there prompt to do whatever you are expected to do. Practical, okay? Then P number 2, passion. Develop the passion of succeeding in life. Say, yes, I will be. Ngoja. Yes, I'll reach there. Ngoja University, mningoje. That gate of Moi University, I'm coming oh. That gate of Kenyatta University, I'm coming oh. That gate of Malubusini Muliro, wait for me. I'm coming. Speak to that university by all means, okay? Zungumza mpaka uzungumze kabisa ni kale. Nakuja, nakuja, waziri, nakuja. I tell you, Solomon. Passion. Na uwe na passion ya kuwa mtu. I still have the passion. Na mtanikumbuka baadaye. Mtaniona tu. I have a passion kwamba nataka nizungumzie wazungu weupe wakiwa wameketi kama ninyi wengi na wananisikia. Hiyo sijafanya. That is my passion. Ngoja, iko siku. Marekani mningoja, I'm coming. Australia, I'm coming. UK, I'm coming. They will listen to this man in Jesus' name. That is my passion. Apart from that one, I want to preach mpaka dunia waanze kusema tu alikeni nani akuja utuhubirie. That is my passion. Yes, and I want to make my family become an example. Simple in life. Nimemwambia Mungu nipatie miaka yangu. Nataka yangu 70 ya Biblia imesema, na uniongezee 30 ya watu wenye wamejinyonga. Hello? Ndio I'm speaking. Hello? Mimi siendi sahi. Namwambia Mungu magari yote yenye iko kwa barabara wakati napita na yangu iende kando, yenye ingepata accident nipite huko, isikuje mahali niko. Am I communicating? I believe in God who can save me. I've already begun my journey. I'm here. Mnaniona kwa mitandao, nitaonekana duniani. And that will be a renowned motivational speaker. Kwani Joel Osteen alikuwa namna gani? Kwani yule Munroe alikuwa namna gani? Kwani PLO Lumumba alifanya nini? Kwani ni lugha peke yake sijui? Kwani ni kupanganga sinaelewa? Kwani kusoma sinaelewa? Ni nini tena? I'm going. That is my passion. Be there. I wish you get that passion with you. That I want to get an A in these subjects. Na wakati unataka kupata A, develop the passion ya kutaka. Na hii vitu ni rahisi sana. Wakati unataka kukula, mnaanzaga kengele inagonga, hiyo mnasema kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. It is lunch time in English. Ni chamcha kwa Kiswahili. Umemaliza two subjects, Kiswahili and English. Wakati mnaenda kukula. Alafu mkifika pale, kama ninyi ni Wakristo, Wakatoliki, mnaweka ishara ya msalaba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki chakula iliyo mbele yetu, tule tupate nguvu ya kutumikia wema kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kama ni Waprotestanti, Baba, katika jina la Yesu, wakumbuke wasiokuwa nayo na utubariki na chakula hiki, tule tuweze kupata nguvu ya kuendelea kukutumikia. Amen. Hiyo ni CRE imeisha. Baada ya CRE mnaingia maths. Develop the passion. Maths ni kuchota. Hata kama shule yenu ni day school, nimeona pale ni cafeteria. Na watu wenye wanafanya maths pale ni cooks. Na hakuna mtu atakosa, wanajua ratio. Hakuna siku wamerudi jikoni wakasema ati kwamba oh, chakula ilikosekana ama haikuwatosha wanafunzi. Wanajua. So wanafanya maths pale. Baada ya maths unakuja unakatakata kulingana na size ya mdomo yako. Hiyo ni maths. Unakata kulingana na size, alafu unaingiza kwa mdomo, kutafuna, kusioto, kusioto, kusioto 32 times kama ni githeri, alafu una confirm. Ikiwa kwa mdomo kama ni ugali na sukuma wiki, ikiwa kwa mdomo chemistry inafanyika. Unasikia pop sounds. Wewe chakula ikiwa tamu unasikia nini? Pop sounds. Alafu ukitoa hiyo chakula kwa mkono, kwa mkono kumekuwa na change of color, color change. Hiyo ni chemistry inafanyika. Baada ya hapo kunakuwa na physics. Hii kitu ina move. Motion. Na ina receive chakula, hiyo ni motion. Baada ya motion, biology inafanyika. Pancreas inasema kujeni.
Inasema hii ambayo iko na sukari nyingi, wacha tubadilishe kwanza ikuwe mafuta. Wanabadilisha mafuta, sukari ikuwe mafuta. Kisha wanatuma hiyo mafuta kwa uso,
hapo kwa uso, nenda hapo kwa mapacha,
saidia hapo kwa tumbo kwa boys, saidia huko nyuma kwa wasichana. You see, wanaweka everywhere. Hiyo ni pancreas. Kwenda nyamazeni, kwani si ni biology? Zinaelezea vitu vinafanyika kwa mwili wako. Baada ya biology hiyo kufanyika, kunakuwa na computer studies. Computer studies kwa tumbo. Ile vitu ambayo itakuwa deleted inasukuma mahali pa dustbin, tayari for deletion. Na ile vitu itakuwa saved inapangwa, inaambiwa ingieni kwa damu hapo, saidia damu itembee vizuri, saidia moyo hapo, saidia liver, saidia hiyo. Are you getting me? Zile za kuseviwa inaseviwa kwa mwili, zile za kudeletiwa inatayarishwa. Alafu unasikia kuna mtafaruku kwa mwili. Unahisi haja kubwa. Pia box maths speed. Ama physics pia mpaka kwa toilet, alafu mathematically unaweka 45 degrees all corners of your body. Alafu unaweka physics. Physics pressure. Ikisha toka unasikia geography inafanyika, gravitational pull. Wee. Baada ya gravitational pull kuna home science, unapanguza na kutupa. Unatoka pale na watemi mate pale ndani. Alafu unakuja kufika huku nje, ikijaa wanaita honey sucker from the county government, inakuja inasaka, inapeleka, inabadilishwa, inakuwa mbolea. Mbolea inarudishwa, inaingia kwa shamba, agriculture. Baada ya agriculture, vitu yenye itatoka kwa shamba inapelekwa kwa soko, business studies. Baada ya business studies, habari zenu? History and government.
Unasema githeri ya Monday. Wacha bwana. Hey, hiyo siku tuliendesha karibu wote.
That is history and government. Sasa kuna subject gani ngumu? I wish you took them as if you are eating food. Am I communicating? Lakini ukiweka kwa kichwa
na kusema kila kitu ni ngumu wewe. Kichwa inasema na ni kweli.
Ukisema chemistry ni ngumu wewe. Chemistry inakaa animal. Mpaka wote wanaanza kuangaliana kwa darasa. Lakini ukisema hii kitu ni rahisi, inakuwa rahisi. Inaweza. Zamani nilikuwa na sai kwa watu zamani, na tunaweka fimbo hapa ama matawi. Naweka hapa. Mimi najua kabisa tuwezi pigana. Na kuna watu wenye miraba mina hapa.
Mimi nawaambia kama kuna mtu anataka kuzikwa leo,
aguze hii matawi. Tulikuwa tunaita ng'ombe.
Kuza.
Mimi nawekelea na mimi najua kabisa. Na mimi nawaangalia wenye wanaweza kuguza. Huyo wa miraba mina akiguza, ninajitetea nasema sasa hata wewe
hauoni kabisa unaweza uwa mtu.
Lakini nimewatisha mpaka wanasema tuwaje hii michezo. Na mimi sina nguvu na nawaonyesha. Unaona hii mkono?
Hii ni kama bere. Bere hivi ikikugusa kwa pacha la uso, hapo kwenye paji, my friend, hiyo ni referral.
Jamaa wanaona referral wanasema
tuache hii mchezo bwana.
Mimi ni psyche peke yake. Hello? Anataka mniwaambie siri. Confess what you want. And once you possess, you confess, you possess. Ukisema mimi ni mtu wa A, hata kama maths inakushinda, maths itaanza kukuheshimu.
Yaani wa A.
Nimekubali. Lakini
ukisema bas, ndio huyu mwalimu wa maths akisema X plus, unamwangalia
Lakini akisema X plus, unasema Y equals to X, Y. Na unajibu. Na nilikuwa na hiyo site na ilinisaidia. Saa zingine unaweka mkono juu na sijui jibu. Nasema teacher, teacher. Yeah. Anasema Gabriel, anasema
Na imeenda.
Alafu anasema okay next. Na huyu akisema anasema ndio hiyo sasa. Hiyo kitu ilinisaidia. Let me tell you for free. Kumbe watu ni wajuaji ndio watakuwa. By the way, all short wires ni matajiri. Watu wote short wire ni matajiri.
Lakini watu wale soka wenyewe wanasema hii kitu ni ngumu, siwezi.
Nimeona wafanyabiashara wenye ni Wakikuyu wanakuja wanashika nguo.
Na wananunua nguo ya 20 bob ni rinda, alafu anakuja hapa kwa soko. Anapata wakale wa huko. Anasema anawavalia na kusema aya 50 50. Oh 50 50 rinda moto moto. Moto moto. Anakuwa sio twaya kwa soko na mama anakuja akisema wacha tuone hii. Na wananunua at 50. What percentage is that? Amenunua na 20 na anauza 50. Eh? How many percent? Ni mingi sana. Kama alinunua na 20 hiyo ni 100% plus. Sasa imagine anauza na hiyo. Alafu kuna mtu anasema wakale wengine wanakaa kwa soko alafu anaangalia customers wakienda. Mwingine anakuja. Wanauliza unauza, anasema si unaona nauza. Hata mwenye anataka kununua anasema na hata huna roho ya kuuza. Na anaenda. Imagine ukiwa shotwaya kwa shule unapita. All mashotwayas wenye wanauliza maswali kwa darasa, wenye wanacheka wakati mwalimu anafundisha, mpaka wanajicheka wenyewe. Wakianguka wanasema nilijaribu. Lakini kuna wenye wanasema sitaki aibu kabisa. Sitaki aibu. Kwenda, sijibu. Na unajua watu kama hao ndio wanafanyaga makosa alafu wanaumia. Mimi nilikuwa katikati ya wasichana siku nyingine alafu tukacheka. Katika kule kucheka hewa yangu ikawa imejiset. Na ikasema wacha niende. Hewa ikatoka na ikatoa tena. Yaani sio soprano, sio alto, akatoa tena. Na wakati ilitoa katikati ya wasichana, mimi naye ni nani? Masiotwayas. Na ndio unaona tunaishi na tunatoboa. Kwani ni mbaya? Si ni hewa imetoka? Sasa nikawaambia, hiyo ni normal. Ni ya nani? Na najua ni yangu. Unajua wasichana wenye walikuwa hapo kando wanaanza kujishuku na wanasema. Mpaka wengine wakaambiana wewe ni aibu. Na wanajilaumu wanasema si mnaona hata tuko na mwanaume katikati na mnafanya hivyo kabisa. Na ni mwanaume mwenyewe ndiye ameshughulika. Kumbe mwenyewe ukiwa unajiaibisha ndio unaaibika tu hata kwa makosa ambayo sio yako. Am I communicating? Siku moja nimeenda shule kama hii nilikwenda kufanya motivation na ni girls school. Wasichana wamekaa brown kwa hall kubwa sana. Nataka kutoa hii aibu ndogo ndogo yenye inawafanya mnaanguka mtihani. True. Nimefika pale alafu madam ananiambia, Reverend Gabriel, the girls have waited in the hall for the last 1 hour. I don't know. Surely, where were you? Namwambia sorry, sorry, sorry madam. Let's go. Alafu anamwambia twende. Wakati naenda nikasikia nikahisi haja ndogo, nikamwambia madam, do you have a washroom in your office? Akasema yeah, this door. Nikaingia mule ndani, nikashughulika. Nilikuwa nimevaa jeans na t-shirt. Unajua wakati mwingine si lazima uwe official, ilikuwa ni time ya ku relax tu na wasichana. Alafu ile jeans na t-shirt, na unajua sisi tumezoea ku tuck in. Sasa nilikuwa nimetuck in t-shirt. Baada ya kutuck in the t-shirt, unaelewa? Nikaingia kwa washroom, nikashughulika, alafu nikasahau kufunga zip. Na nikatokelezea mbele wasichana hivyo. Mara ananiambia, are you okay? Are you done? So shall we? Na mimi naenda. Suruali, si unaelewa mkono ya wanaume ni right. Sasa wasichana wenye walikuwa pande hii. Nilipokuwa natoa points kama vile nazungumza sasa hivi. Nikiinua mguu hivi hao wanacheka. Nainua wanacheka. Alafu wako tu hihi. Kumbe wameona number 1. Uzuri hawakuona the item, waliona number 1 peke yake. Nikashukuru hawakuona the item. Sasa wakati nafanya hivyo for a long time, msichana mmoja akatokelezea tu kwenye anatoka village yetu. Akasema this is shameful. I can't, no. Can't see this happening. Akaja na wakati alifika akaniambia excuse me, nami nikasahau, nikashika microphone. Mimi nafikiri nimepeleka pande ile, kumbe nimeegesha mahali mdomo yake iko. Naye kwa uoga akasema Reverend, funga zip ya long trouser yako. Na speakers ya hii shule ni ile imewekwa mpaka kwa kona huko, inatoa tu sauti. Zip ya trouser. Wasichana wakainuka huko wakaconfirm. Wanajaribu kuconfirm, nikasimama straight. Unajua jeans ukisimama straight inakaa straight. Sasa ikakaa straight na kama mimi nami ni nani? Ningeaibika na ningetoka pale mbele. Lakini kenye nilifanya hata hawakukumbuka. Reason self esteem.
Kama hauna self esteem wewe unasema
Uchuboy. Woi, ni aibu gani kweli Mungu wangu.
Sasa wameona mara ngapi? Hata saa hiyo hautajua ni namba 1 imeonekana, unasema wameona Yaani unasema vitu vingi sana.
Chombo.
In the process unaumia. So what I did, nataka niwapatie kitu inaitwa self esteem, ndio inafanya wanafunzi wanapita. Self esteem peke yake ile akisema as in it is normal. Sasa nikamwambia msichana, what's your name? Akasema jina. Where do you come from? Akasema. Which form are you? Akasema form 4. Nikamwambia what's your target? Akasema A minus. Nikamwambia oh my, that is powerful. Now, because of what you've already done, I want to thank God because of you. And I want to bless you. Can we all close our eyes as I bless this so that we pray? Wakati nawaambia fungueni macho, napeleka mkono na nimeshikilia microphone saa hiyo hapa. Na nikaweka zips ni haraka. Shau. Nasema Baba, katika jina la Yesu, hiyo msichana ambaye amefanya jambo hili kwa kuondoa aibu yenye ilikuwa inapatikana, kwa kufikiria kwamba ni hatua mzuri kumwambia mtumishi wa Mungu, this girl is blessed in the name of Jesus. I bless her now in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Get my A minus, and why not A? Let it be yours in Jesus' name. Wale wengine wakasema amen. Na wengine wakaaibika pale wakasema na ningeenda kumwambia basi. Na hiyo kesi ikaisha na nikaendelea na point number 6 yenye nilikuwa nimefika. I had 10 points. Nikaendelea na point number 6, number 7, number 8 na number 9 na number 10. Nilipomaliza nikawaambia girls, wow, you are the best. Na nikatoa finishing style yangu. Wakati nilimaliza walicheka mpaka wakasimama wakanifanyia kitu inaitwa stand ovation, and I tell you solemnly, they forgot the long trouser and the zip. Kama ningekuwa mjinga ningebaki hapo ningesema madam, wacha namalizia hapo. Am I communicating? Hata kama umemzaa mtoto nyumbani na uko shuleni, umeletwa shuleni na uko na mtoto, hata labda matiti imeonekana imenyonywa, don't worry. In fact, chukua sidiria, wekelea ikae rada, ingia kwa darasa. Am I communicating? Mtu akikumbusha kwamba ulizaa mtoto unamwambia, and in fact it is not a stigma, I'm not carrying the same baby, he is growing or she is growing and I'm okay here. Hello. Na tuonane university. Mtu atasema na ni Lakini ukisema wewe hata mnanijua
Kweli. niliwahi saa mtoto. Wewe ndio sababu hata nakaanga mjinga. Wewe mnajua hata
ai ai ai. Hata kama baba yako alifukuzana na mama baba kwa shule. Kuna mwanafunzi mmoja baba yake na baba walisema,
"Wendi ananimendi shule, utaenda shule ama uende?"
Na wanafukuzana mpaka kwa shule kwa mlango. Mpaka msichana anatoka anasema, "Mama, pira, unafanya nini kweli?" Alafu anawafuata anaenda nyumbani na anaenda kukaa. I had to go cancel her. Nikamwambia ni aibu ya wazazi sio yako. Anasema Reverend ameniaibisha for real. Hata kama wanapigana, hiyo ni maisha yao. Wewe ni tofauti. You are a different entity. Sema amen. How many are willing?